Ya, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, siku, saa, muda, dakika ndo zinaendelea kukaribia. Mshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama leo siku ya tarehe 10 na ni siku ambayo ni historia kwetu wananchi. Kitu ninachokiona kwa upande wetu sisi wananchi ni kwenda kuimaliza mechi mapema. Tunatarajia mechi kuimaliza hapa leo ili tunavyokwenda mechi ya marudiano iwe kama tulivyofanya mechi ya kwanza. Si huwa tunamaliza mechi ya kwanza ndo tunamaliza. Tuanze ugenini, tuanze nyumbani. Mechi tunayoanza ndo tunamaliza hiyo mechi. Yeah.
Wananchi mna imani kubwa sana na mchezo huu wa kwanza wa nyumbani. Ukisikiliza wananchi wengi wanakuambia kwamba shughuli tunaimalizia hapa. Nadhani itakuwa hivyo kama ambavyo mnaangalia, ikizingatia Marumo japokuwa kwenye ligi ya South Africa haifanyi vizuri, lakini kwenye michuano hii ya shirikisho imefanya vizuri na kutoa baadhi ya zile timu tishio ambazo zilikuwa zinadhaniwa zitafika mbali zaidi kwenye michuano hii.
Kwanza ukiangalia katika kombe la shirikisho mwaka huu, sisi ndio klabu bora ambayo tumefanya vizuri hadi kufikia hatua hii. Kwa hiyo Marumo yoyote aliyomtoa sio bora kama sisi Yanga Afrika. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tunadhani itakuwa rahisi kufanikiwa kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, sababu tunayo. Nia tunayo kwa ajili ya kuweka historia na kuwafurahisha wananchi. Sababu ya kufanya hivyo ni kuiheshimisha nchi, na uwezo wa kufanya hivyo ni kikosi bora tulichonacho na uwekezaji tuliofanya. Kwa hiyo nadhani inawezekana kwa asilimia 100, 100%. Wananchi tunatoboa fainali.
Ukiangalia Yanga msimu huu kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwenye ligi, yani kwenye michuano yote ambayo msimu huu Yanga wameshiriki, wamefanya vizuri kwelikweli. Nasema ni msimu wao bora kwelikweli ya mwaka 2022 2023. Unadhani hii imechagizwa na nini hasa?
Ya, kwanza ushirikiano wa sisi wanachama, mashabiki, wapenzi kama mimi hapa. Mimi hapa nimetokea wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Nimeingia usiku kama saa 8 hivi. Nimekuja kwa ajili ya hiyo game. Game ikiisha naendelea na kwenda kuendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo unaona jinsi gani wananchi tunavyojitoa, watu kutoka sehemu mbalimbali zaidi ya kilomita 670 nimesafiri kuifuata hii mechi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni ushirikiano wa mashabiki, wanachama, wapenzi. Jambo la pili utulivu wa uongozi na uweledi wa uongozi wetu. Jambo la tatu uwekezaji mkubwa wa GSM na ubora wa kikosi tulichonacho na benchi lake la ufundi.
Kwa mfano Yanga ikikosa ubingwa huu wa shirikisho, mtamlaumu nani wananchi?
Tukikosa ubingwa wa shirikisho hatuna wa kumlaumu, tutasema bahati haikuwa kwetu, kwa sababu football anything can happen. Kwenye mpira wa miguu chochote kitatokea. Tukikosa ubingwa huu, basi mwakani tutakwenda kupata, kwa sababu tutajiandaa zaidi, itakuwa tumejifunza na mengi, hatutakuwa na kumlaumu, kwa sababu ni jukumu letu wote.
Wapo wanaokuambia kwamba Yanga safari hii ni bora, kwa hiyo ukikosa safari hii, kwa maana kuja kuiona Yanga kama hii tena ni story. Nakwambia timu ikiwa nzuri kama hivi, kuja kupata nyingine kama hii inachukua muda mrefu kweli kweli.
Mimi kwanza siliamini hilo kwa sababu wachezaji wako wengi duniani kote, na kadiri tunavyokwenda uwekezaji ndio unazidi, kwa sababu ukiangalia kama sisi bado hatujaweka uwekezaji mkubwa, klabu yetu haijaingia kwenye ile uwekezaji kuuza hisa. Nadhani tutakavyoingia kwenye uwekezaji na kuanza kuuza hisa, tutakuja kuitengeneza Yanga kubwa, labda maradufu ya hii iliyokuwepo. Mimi naamini itakuja kutokea Yanga bora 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 zaidi ya hii, kwa sababu tunakoelekea ndio huko.
Kidogo nadhani watani zako wamefeli wapi msimu huu? Kwenye ligi mambo hayakwenda vizuri, kimataifa, lakini pia kwenye kombe la Azam mambo hayajaenda vizuri.
Unajua ukizidi kuwa overconfidence, ukijiamini kupita kiasi, hiyo inakuwa ni shida. Nadhani ulivyoanza kunioji hapo umesema sijui Marumo wako vizuri kwenye ligi ya kwao. Sisi hatujiamini kwa sababu wao wako hivyo kwenye ligi ya kwao. Jambo la pili, waondoe janja janja. Janja janja ndio imefanya yote yaliyokuwepo. Sawa, unakwenda kumuuza Miquissone, unakwenda kumleta sijui Sawadogo, unakwenda kumuuza sijui nani, unamleta nani. Janja janja. Wakiondoa janja janja watafanikiwa. Na haya ndio mambo ambayo Yanga ya nyuma yalikuwepo kwetu. Janja ujanja mwingi, huyu milioni 70 kumbe milioni 7 imewekwa sifuri. Sasa haya yapo kwa watani wetu kwa sasa. Waondoe ujanja ujanja, waondoe kumpiga mheshimiwa pale. Wanampiga sana jamaa pale yani.
Anazungukwa.
Anazungukwa na watu waliokuwa nao. Waondoe kumpiga. Wakipunguza kumpiga watafanikiwa.
Hivi ni mchezaji gani wa Simba ambaye unatamani hata ambao unaona mchezaji huyu hata akija Yanga pale anaweza akacheza?
Mzee wa kazi chafu Sadio Kanouté Putin. Mzee wa kazi chafu Sadio Kanouté Putin.
Yule ambaye Manara anamwambia mcheza Khaled.
Mzee wa kazi chafu Putin, ya. Kazi zake chafu mimi huwa nazipenda mno kupita kiasi. Kuliko watu wao wanampiga kelele kila siku chama chama, hapana. Mimi simuone kwenye klabu yangu mchezaji wa kujisikia yeye ndo zaidi ya timu yake kwa sababu anakasirika, hapana. Sadio Kanouté Putin. Hata leo nikiambiwa Yanga wanamsajili nitatoa nusu ya hela watakaomsajilia. Nitachangia. Ya.
Bwana mwananchi, neno lako la mwisho kwenye mchezo huu wa leo.
Ya. Neno langu la mwisho ni hivyo hivyo, timu yetu, muda wetu. Twendeni kwa Mkapa, kazi tunamaliza hapa leo. Ya.
Shukrani mwananchi.
Asante sana.